Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, haqqul muslimi ala almuslimi sittu, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ana haki sita. Nyinyi nyote mlioko hapa na watakaotufuatilia, kwangu mimi mnazo haki sita, na lazima nikupeni haki zote sita. Lakini na mimi kwenu nina haki sita, mnapaswa kunipa haki hizo sita. Mkiziwia hata haki moja, mtahesabiwa mbele ya Mungu ni madhalimu. Na kama na mimi nitaiziwia moja wapo ya hizo haki sita nisiwape,
Nitakuwa nimekudhulumuni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na dhulma. Amezitaja haki sita hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja wapo na ndio mnaikusudia hapa, raddu salam, ni kuitika salamu.
Anayekusalimia ni sawa na kwamba kafanya jambo la sunna, lakini wewe kumuitikia ni wajibu, ni jambo la faradhi. Usipomuitikia Muislamu mwenzako baada ya kuwa kakusalimia kwa maneno haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeshamdhulumu. Wa inna Allaha ta'ala la yuhibbu dhalimin, Mwenyezi Mungu hapendi dhulma. Haya maneno nimependa kufungulia muhadhara wangu. Msiwe wazito ndugu Waislamu, mkisalimiwa kuitika salamu. Wacha mbali kuwa unatekeleza wajibu wako aliyoupanga Bwana Mtume Muhammad, lakini hapo hapo unakuwa umeshirikiana na Muislamu mwenzako kuombeana dua. Kama mnavyojua, salamu ya Kiislamu pia ni dua. Kwa hiyo ufanye ulimi wako mwepesi sana. Ukisikia salamu imetolewa, ukasikia unaambiwa assalamu alaikum, haraka sana itika salamu hiyo, ili na wewe usiandikwe katika madhalimu. Ukiacha Qur'ani, ukiacha maelekezo haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani pia imeamrisha katika Suratu Nisa, Mola anasema idha huyitum fahayyu biahsana minha au rudduha ila akhiri ma yaqulu rabbuna. Mwenyezi Mungu anasema idha huyitum, mtakaposalimiwa, mkisalimiwa, fahayu biahsana minha, na nyinyi salimieni kwa salamu bora zaidi kushinda mlivyosalimiwa. Akikusalimia Muislamu, ipokee salamu yake kwa kumuitika vizuri zaidi kulikoni alivyokusalimia wewe. Au rudduha, ukiona hupendi au hutaki au una uzito wa kurefusha, Mola anasema au rudduha, au rejesha kama alivyokusalimia. Lakini itakiwapo ni wewe uzidishe. Kwa mfano, akikwambia mtu assalamu alaikum, fahayu biahsana minha, wewe muitikie umsalimie kwa namna nzuri zaidi kuliko ye, useme wa alaikumus salam wa rahmatullah, au ongeza wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, ongeza. Ni amri ya Mola subhanahu wa ta'ala. Yuko mtu mmoja, mtu mwema sana, mwema kabisa, na kwenye eneo la salamu hili napenda kumchukua kama kigezo chema, na kusema kweli namtaja, anaitwa Sheikh Muhammad Abdurrahmani Dedes, na wengi mnamjua. Ukimsalimia utapata raha, Utaona raha, unaona nimsalimie kila mara. Anaitika salamu, wewe mpaka unafurahi ulipomsalimia. Yeye atakujibu hivi: wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa ridwanuhu wa ihsanuhu. Yote atakupa wewe hayo. Unaonaje, upate raha? Na juu yako iwepo amani na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na msamaha wake uwe kwako, na radhi za Mungu ziwe kwako, na hisani za Mungu zote ziwe kwako. Umesikiaje ya salamu kama hii? Unaona vipi raha katika kuijibu? Ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masikitiko makubwa yaliyopatikana, vitu vingi vimekuwa vigumu watu kupeana. Sasa imefika mpaka kwenye salamu. Kwenye salamu pia unaona mtu kama anahisi taklifu kubwa sana kujibu salamu, kumbe ni kuombeana dua. Hii ndiyo salamu ya watu wa peponi. Watu wa peponi wanaamkiana kama hivi sisi. Mola anasema tahiyatuhum fiha salam, maamkizi ya watu peponi ni kusema salamu, na ndio tulivyoachiwa hivyo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nawasalimia tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaona sasa nimepata raha, pata raha, mmefanya vizuri. Tusiwe wabakhili eneo hilo, eneo zuri, ni thawabu tunapata. Muhadhara wetu hapa ni uanze kwa kukuambieni, yajibu ala kulli muslimin jamaatin wa furada an yuqaddima shukra aljazila limaulahu subhanahu wa ta'ala an ja'alahu hayyan ila zamanin yustaqbalu fihi shahru Ramadan. Hadha huwa unwanu almuhadhara. Ni lazima kwa kila Muislamu, jamaatin wa furada, mmoja mmoja na vikundi, kila Muislamu atoe shukurani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna Mungu alivyombakisha mpaka kwenye huu wakati wa kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Nyote hapa mseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa nini kushukuru? Ni kwa sababu ni Mola amekusudia kukuneemesha, kukuacha hai mpaka sasa, na we umo katika wanaojiandaa kupokea Ramadhani. Hadhihi ni'matul kubra min Allah, ni neema kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, sisi tumewazika katikati ya wakati huu mpaka Ramadhani ya mwaka jana watu wangapi? Tumewazika kwa mikono yetu watu wangapi? Mbona mpaka hesabu haifahamiki? Na linaloumiza zaidi, tumezika mpaka wanachuoni. Wanachuoni wa umma huu wa nchi hii wamekwenda barzakh, na tumewazika kwa mikono yetu wenyewe. Kwa nini wewe umebakishwa? Yaani wewe upo kwa nini sasa? Kwani una kheri gani umefanya mpaka Mola kaona hata huyu nisimchukue, huyu bora awepo huyu? Umefanya lipi? Akaona Mungu malipo yako kwa hilo uliofanya ni kuachwa mpaka leo. Umefanya kitu gani? Na hawa watu wakubwa na wa maana wamekwenda akhera, wako ardhini hivi sasa, wamefanya kosa gani? Wamekosea nini? Mungu akaona adhabu yao ni kuwachukua. Wamekosa nini wao? Wewe umepatia nini? Ni rahma, Mungu kakurehemu. Ikhtaraka Allahu subhana, Mola kakuchagua an takuna min suwami hadhihi al-am au hadha al-am, amekuchagua Mungu na wewe uwemo kwenye wafungaji wa mwaka huu. Kweli huoni kama unatakiwa kushukuru? Hufai kumshukuru Mungu kweli? Mimi najua na sote tunajua, sote tunajua kabisa, ili wala hatutaki tukufundishwe, tunajua wenyewe kwamba sie wote hatutaki kufa. Unahitaji kusomewa haya hapa kama hutaki kufa? Wote hatuna haja ya mauti hapa. Labda sina hakika sana, labda Huyu ndugu yangu Sheikh Abbas, pengine yeye tu ndio anatamani kufa hata leo, labda basi, na labda yangu imekufa na ile labda kumbe ifutwe nayo, anasema ifutwe. Sote hatutaki kufa, lakini kutoka Ramadhani ya mwaka jana mpaka hii inayoanza kesho kutwa au kesho, sio mwezi kufa wengi. Amekuchagua Mwenyezi Mungu. Kuna maeneo machache bado hujatimiza yale alotaka uyafanye ili ukakae peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zile gaps, furujat hujazitimiza bado, kwa sababu anayepewa umri huwa anapewa umri kwa moja kati ya sababu mbili. Man umira fa innahu yu'ammaru bi ahadi sababaini, mwenye kupewa umri anapewa umri kwa sababu moja kati ya mbili. Yaani wewe mpaka leo upo kwa moja kati ya sababu mbili. Sababu ya kwanza, amekuacha Mwenyezi Mungu hai ili uongeze thawabu zilizobaki uende ukaishi mahali pazuri. Mungu atuwafikishe kuongeza thawabu zilizobakia. Na pana watu wabakishwa hai ili waongeze madhambi yaliyobakia. La yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum innama numli lahum, anzia hapa, liyazdadu ithma. Wasidhani watu hapa wametajwa makafiri kwamba sisi tunawakunjulia umri, tunawapa muda bado wanaishi, wasifikiri kama hiyo ni kheri yao. Kuna watu kuendelea kuishi si kheri kwao, ni shari. Afadhali wafe leo kuliko kuendelea kukaa hata siku moja. Kwa sababu gani? Innama numli lahum liyazdadu ithma, tunawaachia muda ili waendelee kuongeza madhambi. Wako watu wamekaa duniani hapa, Mungu anaangalia hesabu, huyu dhambi zake zitatosha? La, bado miaka miwili, ngoja aendelee kubakia mpaka miaka miwili ili atimize hisabu ya dhambi ambazo nitamchukua nikamtie motoni siku ya Kiyama. Mola ajalie sisi tuwe tumebakishwa kwa ajili ya kuongeza thawabu insha Allah. Ayuha sada, msafiri yoyote hapa duniani lazima awe na maandalizi. Lilmusafir istidad hatman, haiwezekani kusafiri bila maandalizi. Lakini yasambaze haya maneno kwenye kila mahala, hata kazi yoyote, ayu muhimmatin min almuhimmat la budda laha min istidadin, kila jambo anafanya mtu lazima atangulie kujitayarisha, lazima. Tukitaka kuswali kuna maandalizi ya kufanya kabla ya kuswali, na hayo maandalizi upande fulani yameitwa shurutu sala. Sharti za swala kama nyote mnavyojua ni mambo yaliyoko nje ya swala yenyewe. Shuruti za swala hazimo ndani ya swala, ziko nje ya ile swala, lakini swala haiwezi kuwa mpaka ujiandae na zile sharti kwanza. Istidad. Ayuha alikhwa, tunatakiwa kabla ya kuswali tujitaharishe. At-taharatu shartun fi sihhati salah, kutaharika ni sharti katika kusihi swala. Kama mtu hakujitaharisha, maa imkani tathhir maa alqudrati ala tatahuri fa inna salatahu mahkumatun bilbutlani, swala yake itabatilika. Sasa kwani ile tahara ndo swala? Ayuha alikhwa, ukijitaharisha ndo unaswali? Yani tujalie hivi, umekoga, umetawadha, basi nenda zako, ndo umemaliza tena, ndo swala yenyewe. Ndugu Muislamu, kama hunielewi nisikilize vizuri. Ukishakoga ukajitoharisha ukatawadha, ndio kuswali tayari? Umeshaswali kweli? Ile kujitoharisha ilikuwa ni maandalizi ya kuingia kwenye ibada ya swala. Hivyo tunajua wote kujitoharisha na kuswali ni sababu na musabbib. Kujitoharisha na kuswali ni wasila na maksad. Sasa ni maandalizi.
Anayetakiwa kuswali ni lazima, ni sharti aandae nguo, lazima avae. Kwa nini? Kwa sababu satrul aura shartun fi sihhati sala, ili swala isihi lazima uvae, kustiri mwili lazima uvae, lakini inda alqudra, lazima kujistiri nguo kama uwezekano wa nguo kuwepo upo. Ikiwa nguo huna, muda wa swala umefika, unaruhusiwa kusali kama ulivyozaliwa. Lakini kama nguo ipo, lazima ustiri mwili wako, na kwa lugha ya fiqhi ustiri uchi. Haifai Muislamu kusali uchi kama nguo ipo, kwa sababu swala haitosihi. Atasali kama alivyozaliwa. Na ukisoma fiqhi ya Shafi'i, sio tu ataswali mwenyewe, anaweza kuswali hata jamaa yeye na wenziwe, lakini kuna yule imamu asitangulie mbele, wawe wote kwenye safu moja kwa sababu za kiusalama, kwa sababu kuna nguzo zile za vitendo, rukuati wa sujudi itakuwa tabu, wale wa nyuma wataacha kusali, watakaa na shughuli nyingine kabisa, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ataswali ikiwa nguo hamna, hamna namna, si nguo tu, chochote kinachoweza kustiri uchi, ngozi, turubai, bora utastirika, sio ni sharti katika kusihi swala. Ile nguo sio swala, ni maandalizi, andalizi ya kusali. Ndugu Muislamu, nyinyi mnasomesha watoto mashuleni pamoja na mimi mwenzenu. Siku unataka kumpeleka mtoto shule kwa ngazi yoyote, iwe nursery school au kindergarten, sio au primary school, secondary, kuna kitu kinaitwa join instruction, sio? Ni yale matakwa ya kujiunga na ile shule, na matakwa yako mengi namna yatekeleza. Mtoto atataka uniform, yani nguo maalumu. Yule mtoto atakiwa vitabu maalumu, viatu maalumu, atatakiwa mtoto apate madaftari mahususi, na haya lazima ufanye, wa ila pale shuleni mwanao hapokelewi, au sio? Je, vile vitabu ulivyomnunulia na uniform ulizomshonea na viatu ulivyompa, hivyo vitu ndiyo shule? Vile vitu ndio shule yenyewe kweli? Ni maandalizi. Kama tunakwenda vizuri, tumekushaelewana kwamba kila kitu kinahitaji maandalizi. Mbele yenu na mbele yangu, bali mbele yetu sote, kuna jambo kubwa, nalo anwani yake ni kurejesha mahusiano yetu na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linakuja siku mbili zimebaki, jambo la saumu. Lazima ujiandae na muhadhara huu. Kichwa cha habari yake ni namna gani unaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, kaifa tadkhulu fi shahr Ramadhan, tunaingiaje? Maneno haya maana yake unajiandaa vipi kuingia kwenye Ramadhani. Usiingie bila maandalizi. Mimi wallahi ninakumbuka, najua tulio wengi maandalizi yetu ya kuingia kwenye Ramadhani ni kununua sukari mfuko mmoja wa kilo 50, ni kununua mchele safi standard one unaweka ndani, ni kununua ngano ukaweka ndani. Kuna watu wa huku pwani ananunua nanasi za kutosha, nazi 100 anaweka ndani. Idha saalta hadha, huyu amenunua hivi vitu, ukimuuliza madha tuhayi, kwani unatayarisha nini? Anakuambia uhayi wa nafsi lisaumi Ramadhan, mimi nimo kwenye kujiandaa na saumu ya Ramadhani. Ahadhi hiya alhaqiqa, huyu kweli anajiandaa na saumu ya Ramadhani? Hakika ni kwamba huyu hajiandae na Ramadhani, huyu anajiandaa kula. Maana haya ni maandalizi ya kula. Akinunua ngano, sukari, mchele na nazi na mafuta akaweka ndani, haya maandalizi ya kufanyaje? Maandalizi ya kula. Hayaharamishwi, hukatazwi ndugu Muislamu kuandaa nazi na kiroba cha tambi pamoja na boksi za tende, hujakatazwa.
Lakini kusema kweli, hayo sio ndio maandalizi ya Ramadhani. Ramadhani ina maandalizi yake mahususi, sio hayo. Nitawauliza swali mimi, aliyekuwa hakuandaa sukari, pengine kwa kuchelewa au hana pesa, hajaandaa ngano, hajanunua tambi wala mafuta, huyu anatakiwa kufunga au hatakiwi kufunga kwa kuwa hajanunua ngano? Jamanini, hujanunua ngano ndio uruhusiwi kufunga? Nimepata kusikia baadhi ya watu sema, shekhe bana, mimi leo sifungi. Kwa nini? Sina futari. Sasa huna futari, mchana utakula nini? Maana kama hufungi kwa kuwa huna futari, mchana utakula, sio? Kutokufunga ni kula, sote tunajua hivyo eh? Manake mtu kama hajafunga si anakula. Sasa sawa, huna futari, mchana utakula nini? Kwa nini hichi unachotaka kula mchana usikifanye ndio futari ya jioni? Nazi, mafuta, sukari, tambi, nini, fabiha wa neema, sio shida. Lakini hayo sio maandalizi yanotakiwa. Mliojiandaa na hayo hamjajiandaa kuingia vizuri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Uwe umejitayarisha bwana. Maandalizi yanayotakiwa yazingatie kutoka kwenye aya yenyewe ya saumu. Ma yustafadu min hadhihi alaya alkarima, tizama kwenye aya ya funga namna Mola alivyosema, ndo utagundua unatakiwa kuandaa kitu gani. Mola anasema kwenye aya namba 183 sura ya pili inaitwa Suratul Baqara, na sote tunajua, najua nikianza hiyo aya kila mtu anaweza kumalizia. Yaqulu rabbuna ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Umesikia hiyo aya? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Umeona hiyo aya? Ndani ya aya hiyo kuna nazi. Umu kwenye aya hii tambi zimo zimetajwa. Kwenye aya hii sukari mfuko mmoja umetajwa humu kwenye aya hii. Sikiliza Mungu anavyosema, anasema ya ayyuhalladhina amanu. Anzia hapa. Kuna watu wanaitwa na Mungu wafanye hiyo kazi ya somo. Mungu haiti kila mtu. Hajasema Mungu ya ayuhan nasu, hajasema Mungu ya ayuhal muslimuna, hajasema Mungu ya ayuhal insanu, la, amesemaje? Ya ayyuhalladhina amanu. Hujajua tu uandae nini hapa? Badala ya kuandaa tambi na maziwa na nini, cha kwanza andaa kitu kinaitwa imani, kwa sababu huo wito ukitoka, huo wito wa Mola ukitoka, anasema ya ayyuhalladhina amanu, maana yake rahisi tu, usingoje digrii kuelewa, wala usifanye akili yako ikawa imekufa, ukulu mayita. Anasema enyi mlio na imani, ikifika mwezi wa Ramadhani na wewe imani huna au una imani mbovu isiyotakiwa, unahusika kweli? Hakuna watu wameitwa na Mola, ameita watu ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio na imani. Hao ndio maneno yanayofuata hapo mbele, wanapewa jukumu. Jukumu hapo mbele ni la kwao. Ukiingia mahala umeomba kazi, ukapewa kazi na ofisi, utapewa kitu, Sheikh Swedi anajua kinaitwa job description, sio? Utapewa jukumu lako. Sasa Mungu kaita watu, enyi mlio na imani, kuna jukumu anataka kuwapa. Maandalizi ni kuhakikisha Ramadhani ianze na wewe una kitu gani? Una imani. Ikifika Ramadhani huna imani, wallahi huhusiki, kwa sababu hujaitwa, hujaitwa kabisa. Ngoja niwafurahisheni, Na wallahi mtafurahi. Akija mtu hapa magharibi kama hii, akaingia hapa akakatisha muhadhara huu kwa salamu yake, salamu alaikum wa rahmatullah, na mimi nitaitika na nyie mtaitika, sio? Akawaambia, mabwana, anatakiwa kila mtu mwenye imani humu msikitini muda huu atoke kwa mguu, kwa mguu aende mpaka kwenye uwanja unaitwa Biafra, sio Kinondoni, kwa mguu, lakini wenye imani. Atakayefika Biafra na ana imani atakabidhiwa bahasha ina milioni 25, ni ya kwake. Na wafurahisheni, atabaki mtu mtabakia, sio? Na kuna watu hapa wengine ni watu wazima maskini, wengine watu wazima, wengine wagonjwa miguu, lakini kwa tangazo hili miguu itapona. Hakuna muumwaji wa mguu hapa. Milioni 25 bwana kanaambia 25 mbona nyingi? Mmoja kanaambia 25 zote hizo, sijui yeye anakadiria ngapi, lakini wallahi pakitangazwa wenye imani wafike Biafra wapewe milioni 25 kila mtu, sote tutaenda, au sio? Ni ukweli kama sote tuna imani hapa, sisi sote tuna imani. Tusipende kujivisha visha vilemba vya ukoka. La, lilikuja kundi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kundi la Waarabu mabedui, katika sura namba 49 Hujurat, anatuhadithia Mola, qalatil arabu amanna. Walikuja watu na hayo madai kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume, tumekuja sisi tumeamini. Madai hayo na sie tunayo, hote hapa tuna madai hayo kwamba sisi ndio waumini, au sio? Wenzetu walipingwa na Mungu mwenyewe. Mola akamwambia Mtume, kul lam tu'minu, Muhammad waambie nyinyi hamna imani, hamjaamini bado. Kanusho jingine la imani ni maneno yanayofuata, walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Waambie nyinyi sio kweli, hamjaamini, semeni sisi ni Waislamu. Mpaka leo bado imani haijaingia kwenye nyoyo zenu. Na kuna watu wanajua sayansi ya Kiarabu, annafyu bilamma muttasilun bilhali, nafyu bilamma yattasilu bilhali. Ukikanusha kwa kutumia lamma, lamma ana ndugu yake shakiki anaitwa lam. Lam na lama ni ndugu hawa wote wawili wanaitwa harfu nafyin wa jazmin wa qalbi, wote. Ukitumia lam umekanusha, kama anavyokanusha Mwenyezi Mungu anasema lam yalid wala yulad, amekanusha Mungu hakuzawa wala hakuzaliwa. Kuna wakati unakanusha kwa lamma. Mola anasema hivi, kalla lamma lima amara. Ukiona makanusho haya mawili kwa sayansi ya Kiarabu, ukikanusha kwa lamma ni kwamba hicho kinachokanushwa hakijatokea mpaka muda wa kuongea. Ukisema lamma akul ni kwamba mpaka sasa ninapozungumza sijala. Ukitumia lam ukasema lam akul, sijala, uko nyuma huko sijala, pengine saizi nakula au nimekula hapa nyuma hivyo, lamma lam akul. Ukisema lamma akul, sijala mpaka saizi ninavyoongea. Wale waliambiwa lamma yadkhulul imanu fi qulubikum, hadi sasa hivi hamjapata imani kwenye nyoyo zenu, hadi huu muda inashuka aya hii. Itabaki swali hapa, kwani Uislamu na imani kwani ni vitu viwili tofauti? Kwani anakuwa mtu Muislamu asiye muumini? Inawezekana mtu muumini na sio Muislamu? Ni mambo mawili tofauti? Naam, Uislamu kitu chingine na imani ni kitu kingine. Hayo ni maneno ya Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wana muhadhara hapa nyote ni mashahidi. Kuna kitu kinaitwa arkanul Islam.
Nguzo za Uislamu ziko ngapi? Tano. Hapo hapo kuna jambo linaitwa arkanul imani, sio? Kuna nguzo za imani ngapi? Sita. Haya, kitu kimoja kweli. Amekuja Jibril alayhi salatu wasalam, hadithu Jibril amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sura ya kibinadamu, lakini kwa namna inawashangaza wote waliokaa pale. Ni mtu ana nywele nyeusi sana, ana nguo nyeupe sana, alafu waliokuwepo kwenye hadhara ya Mtume hakuna aliyeona alama ya kuja huyo mtu. Yaani kama saizi ghafla uone mtu kashaka pale, wala hujui kafika saa ngapi, kumbe ni Jibrili yule. Alipokuja akafanya heshima, ameifanya heshima mbele ya mtu mwenye kustahiki heshima, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akapiga magoti yule bwana, mafuti yake magoti yake akayasogeza mpaka magotini kwa Mtume. Magoti ya Mtume na huyo mgeni yakagusana, asnada rukbataihi ila rukbataihi, yakagutana. Huyo mjaji huyo, kumbe sio binadamu huyo, sio mtu, ni mjumbe ameletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika akaanza kazi iliyomleta, akamwambia ya Muhammad, akhbirni mal Islam, Muhammad nijulishe hivi Uislamu ni nini, ni kitu gani kinaitwa Uislamu? Mtume akaeleza alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa itai zaka wa saumi ramadan wa tahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila. Huyu mgeni muulizaji akasema sadakta, umesema kweli. Umejuaje nimesema kweli? Wewe si umekuja niuliza mimi hapa, sasa umejua vipi? Yasaluhu wa yusaddiquhu, yeye ndo anauliza na anathibitisha majibu. Yaani kaja mgeni nyumba kwenye kijiji chenu huko, kaja mgeni huko, alafu anauliza, bwana we mwenyeji hapa? Ndio. Nauliza hivi hapa njia ya kwenda Melela huko Bahirodi huko, njia ya kwenda huko Melela iko wapi? Alafu anakuelekeza, unasema umesema kweli, wewe umesema kweli, huko ndo kwenyewe huko. Humshangai. Sasa amejuaje? Na kama amejua, mbona ananiuliza mimi? Alivyoelezwa Uislamu kasema sadakta. Akhbirni mal iman, sasa nieleze imani ni nini? Umeona mambo, Uislamu ushaelezwa na sasa panatakiwa maelezo kuhusu imani. Hamjaelewa tu kuwa vitu vile tofauti hivi. Sasa nieleze imani. Akaelezwa imani kwa maneno tofauti na haya ya Uislamu. Qala al-imanu an tu'mina billah wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Imani ndiyo hiyo. Nyinyi watu mnaonaje? Maelezo ya Uislamu na haya imani ndiyo mamoja? Ni tofauti?
Wakasemaje hivyo?
Sadakta, kaambia umesema kweli. Yeye ndio muulizaji na anasema sadakta. Kisha akaulizwa, akhbirni mal ihsan, nataka uniambie ihsani ni kitu gani? Akamwambia ihsani an ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni wewe kumwabudu Mungu kana kwamba unamuona huyu hapa. Usimwabudu Mwenyezi Mungu alafu kichwa chako ile concentration yako inawaza vitu vingine. Umwabudu kana kwamba yuko hapa unamuona. Na naam, si tukisimama kwenye swala hapa tunaongea na nani sisi? Tunaongea naye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kama humuoni ujue yeye anakuona. Maswali yameendelea, Mtume anajibua, anaambiwa na mgeni swadakta, swadakta. Aya, niambie kiyama anacho vipi? Ambia la mal mas'ulu bi'alam min as-sa'a min as-sa'il, muulizaji ndo anajua kiyama zaidi kuliko mimi ninaulizwa. Hadi hapa umejua kama imani na Uislamu mambo mawili tofauti, mawili tofauti. Na kule kwenye aya umesikia Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulu al-imanu fi qulubikum, kuashiria kama imani na Uislamu tofauti ni tofauti. Mimi huwa napenda kuweka mfano wa mambo haya mawili na mifumo ya siasa ya hapa nchini kwetu, na mtanielewa. Hapa nchini kuna jambo linaitwa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, sio? Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Humo wamo wabunge na tunawachagua wenyewe, kwenda kupiga kura tunawachagua. Lakini pia kuna serikali kwa maana ya mawaziri wako mule bungeni. Iko hivi, kila waziri ukisikia tu huyu ni waziri au naibu waziri, uhakikishe ni mbunge. Waziri lazima awe nani? Hakuna waziri asokuwa mbunge. Na ndio maana wakati mwingine rais anataka kuchagua watu wake kwa nafasi zake zile, watu 13 takriban, 10 za mheshimiwa rais. Ukitakiwa kuwa waziri na huu si mbunge, anakuchagua kwanza uwe mbunge, alafu anakufanya waziri. Ni kuelewa hivi, kila waziri ni mbunge, lakini sio kila mbunge ni waziri. Na sasa hapa mpaka degrees tunajua zote sisi hapa, sio mpaka uende degree chuo kikuu huko. Tunafahamu kila waziri ni mbunge, lakini sio kila mbunge ni waziri. Vinginevyo bunge lingejaa mawaziri watupu. Yalete hayo maneno kwenye habari ya Uislamu na imani. Uelewe hivi, kila mu'min ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni, tuelewane vizuri hapa. Yaani huu mfano wa kule bungeni ukusaidie hapa. Ukijua kama kila waziri ni mbunge na sio kila mbunge waziri, njoo hapa, toka bungeni kule, maana wewe hauko na pengine hutokwenda milele kuwa mbunge. Najua mnatamani wengine hapa muende huko na hivi, basi kama Mungu kaandika utakuwa mbunge. Ndugu Muislamu, kila mu'min, kila mtu mwenye imani ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ana imani. Kwa nini yawe haya? Itakuwaje mambo haya? Nakupa mfano mmoja kati ya maelfu ya mifano. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innal mu'mina la yakdhibu. Piga mstari hapo, innal mu'mina la yakdhib, hakika mtu mwenye imani hasemi uongo. Mtu mwenye imani hasemi uongo. Nani hapa kuanzia mimi na nyinyi wenzangu mnaonisikiliza anaweza kutulia yamini hapa ametimiza angalau siku 10 hajasema uongo hata? Yaani kwa muda wa siku 10 mdomoni mwake kumetoka ukweli tu. Sisemi mwaka, sisemi la, siku 10. Ukisema sema uongo mbele ya Mungu unaonekana wazi huna imani. Huna imani. Kuna daraja baya zaidi kuliko ukafiri. Yaani ukafiri afadhali kuliko daraja hilo. Ile ni zaidi ya ukafiri, linaitwa nifaq. Kuna darajatul munafiqin. Ya nini? Kuna Waislamu, kuna muuminuna, sio? Kuna muttaquna, halafu kuna kafiruna na kuna munafiqun. Wako watu wanaitwa wanafiki. Mwenyezi Mungu asituchanganye na watu hao. Wametajiwa adhabu yao, innal munafiqina fi darkil asfal minan nar, wanafiki watakaa chini kabisa ya utako wa moto. Sasa mnafiki ni nani? Alama zake ni zipi? Sikiliza hapa. Mtume anasema munafiki, alama yake ya kwanza, idha hadatha kadhaba, mnafiki akiongea anasema uongo. Tukubaliane jamani, mnafiki ana imani? Mtume kasema mwenye imani hasemi uongo. Maana yake kinyume chake, kama anasema uongo yeye ni nani? Nendeni sura ya 16, Suratul Nahli. Mola anasema wazi wazi, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalu wa hadha haramu litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun thumma ma'awahum an-nar. Innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Innama, hakika si vingine, yaftari al-kadhiba, wanaozusha zusha uongo, wakisema wanasema uongo, ni kina nani? Alladhina la yu'minuna biayati llah, ni wale watu ambao hawana imani na aya za Mungu. Ukimuona mtu muongo ujue haamini aya ya Mungu hata moja. Haya, Uislamu na imani ni vitu viwili tofauti. Sasa unaingia kwenye Ramadhani, uingie vipi? Lazima uingie ukiwa mu'min. Ingia Ramadhani ukiwa na imani, sio una magunia ya tende. Wewe utajaza tende nyumbani na nini na magimbi, na Ramadhani itakuacha kama ilivyokukuta. Fahunaka man yasumuna haqqan wa hunaka humul mutashayiuna lisuwami. Jamanini, kuna wafungaji wapo wanaofunga kwa uhakika kabisa, na kuna wasindikizaji wanaowasindikiza wafungaji. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukaona mtaa mzima unaokaa pengine wamefunga watu wawili watatu, ndio wamezingatiwa wamefunga. Wewe ulikuwa unasindikiza wafungaji kwa sababu yani uliingia kwenye funga huna imani, na imani ndo waloitwa watu hao, ya ayuhalladhina amanu, enyi mloamini. Thumma madha kutiba alaikum siyam, ndio job description. Jamani, mlio na imani imewajibishwa kwenu saumu. Sasa asiyekuwa na imani anahusika? Ndugu Waislamu, wanaowajibishiwa kufunga ni watu wenye imani, wasiokuwa na imani wanahusika? Hapa kidogo sauti zetu zimekuwa chini kwa sababu tunafahamiana tukoje sisi, lakini tuwe na uadilifu, tuseme kweli. Asiyekuwa na imani anahusika? Ukisema na mimi nimo kwenye saumu na husika, lazima uwe na kitu kinaitwa imani, na zimefurika dalili nusus kwenye kitabu na sunna za kuwaeleza waumini ni kina nani. Ikutoshe moja niloisema, uongo peke yake unakutoa kwenye imani. Kuna jambo jingine baya, na Mungu atuhifadhi sote hapa, ala wa huwa zina, uzinifu. Mwenyezi Mungu atustiri sana na jambo hilo. Uzinifu ni hatari. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu ule wakati anapofanya uzinifu akawa bado na imani. Uzinifu unakufanya ule muda ule huna imani kabisa. Na Ramadhani ndio hii. Naogopa sana, naogopa kuuliza swali kama lile la uongo. Niliuliza, jamani, kuna mtu hapa anaweza kutuhakikishia siku 10 nzima hajasema uongo? Atoka jua linazama mpaka linachomoza tena linazama, hajasema siku 10 tu. Ukimwona mtu hapa hajasema uongo kwa muda wa angalau siku 10, ujue huyo ndo walii wa zama hizi, ni katika mawalii wa hizo. Nenda akakuombea dua, huyo ndo walii wa zama hizi. Uongo umekuwa kama ndio maji ya kunywa. Na Mwenyezi Mungu mpenzi sana. Mwenyezi Mungu alijua haiwezekani mtu toka anazaliwa mpaka anakufa hajasema uongo, au sio? Isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lam yujarrabu an-nabiyyu bikadhibin qat, mtume hajawahi kukutwa akasema uongo hata siku moja, tangu anazaliwa mpaka anakufa. Sisi sio tangu tumezaliwa, siku 10 tu zilizopita tulishasema uongo unajaa mabegi, siku 10. Anasema Mtume, inni la amzahu wala aqulu illa haqqan yuhibbuhu Allahu wardahu, mimi huwa natania. Mtume anasema yeye pia huwa anafanya utani. Unajua hatakiwi kuwa Muislamu mbele ya wenzake ni kama vile muuza sumu. La, Muislamu azoeane na watu. Muislamu almu'minu man ya'lafu wa yu'lafu wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu. Muumini mzuri ni yule ambaye watu wanamzoea na yeye anazoea watu, wanazoeana.
Kuna muda unakuja wa kuchekeshana kidogo, kufurahishana, mkataniana kidogo, sio? Hana kheri mtu ambaye kwenye jamii haeleweki. Yaani ukimuona hujui kama ana furaha, hujui kama ana hasira, upite naye mbali kwa sababu humjui. Kuna mtu haeleweki yeye yupoje saizi. Ukikutana naye utadhani kaachiliwa gerezani muda huu, anatafuta mtu kumtia kibao arudi gerezani. La, unatakiwa ufahamike we nani kwa kuzoea watu. Na Mtume anasema inni la amzahu, mi huwa nataniana na watu. Wala aqulu illa haqqan yuhibbuhu Allahu wa yarda, kweli natania, lakini mpaka kwenye ule utani sisemi isipokuwa haki anayoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tunaingiaje kwenye Ramadhani? Tuingie na imani. Ikiwa mwezi utaandama kesho, insha Allahu Taala, Mungu atupe imani usiku huu na mchana wa kesho. Muda umebaki huo, yaani pambana, mwambie Mungu akusaidie, na Mungu anakubali kuombwa dua, si mnajua hivyo? Anafurahi Mungu ukimuomba, mwambie Mungu niruzuku imani usiku huu na mchana wa kesho. Mwezi ukiandama huna imani, umeingia kwenye hatari, hatari kubwa. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani kazi yake ni kuja kuwabadilisha watu, watoke watu kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Na ndio mwisho wa aya umesikia, la'allakum tattakuna, saumu ili muwe wacha Mungu, mpate kujikinga na adhabu ya moto. Maana yake kama hujawa na imani, umeingia kwenye Ramadhani imani huna, waliyadhu billah, hautofika kule kwenye natija. La'allakum tattakuna, huwezi kufika kwenye takwa kama huna imani. Itangulie imani, thumma fatusbihu minal muttaqin, nawe uwe katika muttaqin. Kwa hiyo la kwanza ni hilo. Nimetaka ndugu Waislamu tujitahidi tuingie kwenye Ramadhani tukiwa wahusika. Kuna watu wengi pengine mpaka mimi hadi muda huu hatujawa wahusika, na Ramadhani imefika, na Ramadhani wanatakiwa wahusika. Wahusika gani? Sikilize Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, ndio wahusika. Kama imani huna wewe si katika wahusika. Anta tushayyi'u ghairak, unasindikiza watu. Hapa mlipokaa mnanisikiliza, kuna mtu hapa umri wake katimiza miaka 30 toka azaliwe, sio? Aliyetimiza miaka 30 ina maana kashapitiwa na Ramadhani za wajibu 15. Kipindi cha uhakika cha kuambiwa mwanadamu kabaligh, au wa kike au wa kiume, ni miaka 15. Mtoto wa kike anabaligh kati ya miaka 9 mpaka 13 kwa mujibu wa sheria. Aqallu ma tahidhu fihi almar'atu 9 sinina. Sheria inasema muda mfupi ambao mtoto wa kike kaingia kwenye hedhi ya, tunahitaji Kiswahili sema amekuwa. Kuna watu wanasema amekuwa, wanasema kavunja ungo. Usianze kutafuta mipango, ungo gani? La, amevunja ungo. Mwingine ana hamu kujua huo ungo ni vipi, kavunja ungo. Hadhihi kinayatun tadullu ala annaha alana kaburat, ni kuelewa kama mwanamke huyo kashakuwa mkubwa. Sasa anaweza kujitokeza mwanababa huko akaja kuchukua ili kichombo akaondoka nacho. Yaani kama ni embe lilikuwa kwenye mti, sasa limekomaa, limewiva, au sio? Na wana watoto wa kike wasubiriwe wawive, ingawa mambo yameharibika siku hizi. Wakati wewe ni mtu wa kheri, unangoja binti awive kama vile embe vile. Kuna wenzako wanatafuna bichi kwa chumvi, wanalishusha hivyo hivyo bichi, wanakata kwa chumvi, watu wa zama hizi, na hao nao wanangoja saumu kesho. Kwa hiyo miaka 9 mpaka 13 kwa mtoto wa kike na miaka 13 mpaka 15 kwa mtoto wa kiume. Alhasil, mtoto anakuwa baligh tamama miaka 15, sawa sawa wa kike au wa kiume. Akiwa na miaka 30 pengine huko hapa, ile miaka 15 ya utoto ile Mungu si hakudai kitu.
Kabla ya kubalighi huandikiwi thawabu wala dhambi. Ikitokea kitoto kidogo akijabale kama mwanangu alokaa maskini, Mungu ampe malezi mazuri, amlee vizuri Mola wake, ombe dua, ampe ilmu nyingi. Mtoto wa sampuli hii anacheza maskini, mkononi kashika kisu, cheza cheza na kisu, anacheza, kakaribia shingo yako, akaona ngoja mchezee na hii shingo kidogo, akakutia jisu la shingo, ukafa hapo hapo. Hamna neno, alikuwa anacheza. Mtakutana peponi, hana kosa, mtakutana peponi na huyu, kwa sababu haandikiwi dhambi, haandikiwi dhambi. Sasa miaka 15 ya utoto haina shida. Kama una miaka 30 unazo Ramadhani 15 za wajibu ambazo zimekupitia. Sijui mnanielewa? Umegeuka nini? Umeshabadilika kitu gani kwa Ramadhani 15? Wewe ulikuwepo hai, umebadilika kitu gani? Wewe si ndio yule yule kila Ramadhani? Ya subhanallah. Wengine mna miaka 40. Hapa kuna watu mna miaka 50. Aliye na miaka 50 kashapitiwa na Ramadhani 35 za wajibu. Lengo la'allakum tattakuna. Ramadhani 35 hazijamudu kukufikisha kwenye uwanja wa wacha Mungu. Ingieni kwenye Ramadhani mkiwa na imani. Mengine ni matawi, mengine ni matawi, na kwenye matawi ndo namalizia muhadhara wangu. Jamanini, ziko mbinu za kukufikisha mbali sana, lakini kwa lugha fupi. Unapita unafika mbali kwa njia fupi, na ndio tunapenda sote sisi, au sio? Ukiwa unatoka hapa unakwenda safari, kuna njia fupi na njia ndefu. Akili kama nzima, unachagua njia gani? Unataka njia ndefu? Kuna mahali unaelekea, iko njia ndefu kufika huko, na kuna nyingine fupi, mara moja umefika. Ukiwa na akili unachagua ipi? Unachagua ndefu fupi? Ukichagua ndefu, mimi hapa nitasema una akili zako nzima kweli? Chagua fupi. Kwa nini? Ma khuyira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baina amrayni illa ikhtara aisarahuma ma lam yakun ithma. Hajawahi mtume kuchagulishwa achague moja kati ya mawili. Mtume alikuwa anachagua chepesi, madhali tu si dhambi. Binadamu mzima akili yake anachagua uwepesi. Uwepesi ndiyo dini. Hata Ramadhani yenyewe Mungu asema yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Mungu anasema ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min haraj. Mungu aletea uzito, Mungu anataka uwepesi. Sasa twendeni kwenye matawi. Tumeshajua tunatakiwa tuingie na imani. La kwanza kwenye matawi usiliwache, huwa iftaru saimin. Chukua sunna ya kuwafuturisha wafungaji. Hizo ndio njia za mkato kukufikisha mbali. Pengine somo yako ina tabutabu kidogo, hujazingatia baadhi ya mambo. Wewe chagua kuwafuturisha waliofunga. Wewe funga, lakini wape futari waliofunga. Futari waliofunga. Anasemaje mtume wetu Muhammad? Anasema man aftara saima kana lahu min al-ajri mithli ajri as-saim min ghairi an yankusa min ajrihi shay'a. Mtu yoyote atakayemfuturisha mfungaji atapata thawabu sawa sawa na thawabu za huyo mfungaji. Sasa nikueleze hivi, ukimfuturisha mfungaji, Yesu alifunga, kwa kufunga si analipwa. Wewe ukimpa futari akafungua, unapata thawabu za saumu yake. Kwa kama na wewe ulifunga, maana yake unakuwa na saumu hizi na saumu mbili fi nafsi alwaqti, saumu yako uliofunga na saumu ya uliomfutarisha kwa wakati mmoja. Ukifutarisha watu watano, una saumu ya watu, ukiwafutarisha watu 10, una saumu za watu 10. Wafuturisheni watu, uchochoro mwingine huo. Ingia kwenye saumu ukiwa na azma hiyo. Lakini hapa ni muhimu kuwasaidia. Kuna kumfuturisha mtu na kuna kumlisha mtu. Haya mambo mawili tofauti. Kuna mtu anamlisha mwenzake akiamini amemfuturisha, kumbe kamwe hajamfuturisha, amempa chakula. Na yote kheri. Kumpa chakula mtu kheri. Mtume Muhammad kasema, oshu salam Wa at'imi at-ta'am wa silu al-arham wa salli bil-laili wan-nasu niyam thumma dukhulil jannata bisalam. Anasema Mtume, ushu salam, penda kusalimia watu. Ukikutana na watu haraka we anza. Wanaosalimiana mwenye thawabu sana ni yule anaoanza salamu, huyu analipwa sana huyu. Hiyo ndiyo tabia yako. Salamu alaikum, eneza salamu. Wa at'imi ta'am, uwalishe watu chakula. Kuwa na tabia ya kuwapa watu chakula. Acha roho mbaya na ubakhili mpaka ndani ya Ramadhani. Ucho, mimi nimekuwa umri wangu mimi hiyo zamani niloiwahi, kwa sababu leo nitasema hadharani hapa watu wote watajua, watasikia nasema wazi wazi. Mimi nina miaka 56 umri wangu, nimetoka zamani kidogo, lakini sio zamani kama Sheikh Swedi. Mimi nina miaka 56 umri wangu. Hiyo miaka uko tulikozaliwa sisi hapakuwepo hata mtu mmoja anayefuturu ndani chumbani. Huyo mtu hatukuwahi kumwona. Mtaa mzima kila mtu kaweka futari yake nje, na maana yake umeijua, watu wote waje kwake kufutari. Sio zama hizi. Zama hizi mtu anafuturu ndani, na pengine pale ndani sio sebleni, mpaka chumbani. Unafuturu chumbani Ramadhani. Ndio wewe nilikwambia huhusiki, umeingia Ramadhani na imani huna. Walio na imani wanataka nyongeza. Kuna watu na wajua walikuwa wanaita watu tu, kanitieni watu ili kufutari nyumbani kwake. Ingia kwenye Ramadhani hivyo. Sasa uliyemfutarisha umefanyaje? Ni yule mtu ambaye kile kitu cha kwanza alichokitia kwenye kinywa chake kuacha saumu iwe ni kile ulichompa wewe. Kama umealika watu 10 nyumbani kwako kuwafutarisha, lakini umeswali hapa kwetu Mtoro, waliposwali hapa wamegaiwa maji yametolewa na mzee Salim Said Bakhresa. Wakija nyumbani kwako hujawafuturisha, amewafuturisha mzee Bakhresa. La, kumfuturisha mtu ni kufanya kile cha kwanza anaachia saumu, iwe ni wewe umempa. Waislamu mnanielewa? Cha kufuturisha mtu iwe ni wewe ndio ulompa. Kama kapewa tende msikitini kwa mbili tatu amekula, alafu anakuja nyumbani kwako, atakuja kupata chakula chako, leo ni kheri, lakini futa lile neno kuwa umemfuturisha. Amefuturishwa na yule alompa tende msikitini. Hichi kitu mkielewe, eleweni vizuri, kwa sababu pana watu mnadhani mmefuturisha watu ili mpate thawabu zao, thawabu za saumu zao. Mmekosa thawabu za saumu zao, wamepata thawabu hizo wale waliowapa kwa pamoja tende msikitini na chupa ya maji. Hapa ni mahali pa kuelewa vizuri sana. Nukta ya pili hapa, nukta ya pili ni kutafuta kilichokuwa bora zaidi. Jamanini, hapa duniani kuna kitu kwa sura yake ni kibaya, ukikifanya toka Mwenyezi Mungu mpaka watu wasema huyu bwana kafanya jambo baya, au sio? Yako mambo mabaya, sote tunajua hili jambo baya hili. Naam, kuna jambo baya, kisha kuna jambo zuri. Jambo zuri likifanyika sema naam, hili jambo la kheri, au sio? Halafu kuna zuri zaidi. Kwa hiyo duniani kuna kitu kibaya, kuna kitu kizuri, na kuna kizuri, kuna kizuri zaidi. Ukiwekewa mbele jambo baya, zuri na zuri zaidi, Muislamu mwenzangu utachagua nini? Unachagua zuri zaidi. Kwa mfano tu, msinielewe vibaya, ni mfano tu. Kuna mtu amekutumikia kiwanja huko barabara ya Kilwa, kwa mfano, panaitwa Kisemvule kwa mfano, au Mwalusembe, huko njia ya kwenda Kilwa, wenye njia yao washanielewa. Kile kiwanja pale, halafu kuna kibanda kimejengwa cha nyasi, cha nyasi kabisa, juu na chini. Ah bana, kuna kibanda ikichukua kula chakula ugali, na kitoweo chetu ni wale dagaa waliotolewa Mwanza kule, dagaa wa Mwanza. Amejalia Mwenyezi Mungu ndio riziki yake siku hiyo, na kanikalifisha mpaka nile.
Nikaona nsimuonesha ringa huyo, sitaki kumuonesha kama mimi naringa ringa. Kaambia sawa. Wale dagaa hawajatiwa chochote, ni maji na chumvi kidogo, ndio hali ya maisha yake. Sasa tukawa tunakula. Yule bwana mkuu ananiambia, Sheikh, mbona nyama huli? Kumsikia yule bwana, mbona Sheikh huli nyama hii? Anaambia nyama ni ile dagaa wa Mwanza, hakutiwa chochote. Sheikh, kula nyama hii. Kaambia sawa, nakula. Akaongeza sema, Sheikh, mimi nikiona nyama hii hata kuku simtaki. Mimi kama napata nyama hii, dagaa wa Mwanza ananiambia mimi nyama hiyo. Akaambia yote lakini hilo ifute. Ifute kabisa, useme nyama ya kuku akiwepo nyama yako ni hii. Sio sawa. Lakini ni kujifariji tu kama na mtu ana hivyo. Acha huko Malusembe zimejengwa nyumba mbili zote hadi sawa. Kuna mtu amejenga nyumba nzuri mno Masaki. Masaki. Na sote tunajua Masaki, au sio? Na imejengwa nyumba nyingine kama hiyo kwa gharama hiyo hiyo na usanifu huo huo, imejengwa nyumba hiyo. Kuna mji huko unaitwa Mbagala Kingugi, ukachukuliwa wewe bwana, kuna hizi nyumba mbili zote gharama sawa, ujenzi sawa, nakshi sawa, lakini moja iko Mbagala Kingugi, nyingine iko Masaki. Ni watu niambieni, ukiambiwa chagua, unachagua wapi? Au unakwenda Mbagala Kingugi? Sikusudii kudhalilisha watu wa Mbagala, ni darasa tu ili ujue kuna kizuri na kizuri zaidi, au sio? Kule Mbagala Kingugi kwanza ni high density, sio? Ni makazi ambayo kuna baadhi ya sehemu ukiwa unaenda kwa mtu kumbe ndio unapita chooni kwa mwingine, sio? Yaani unataka kwenda kwa mtu kumbe ni chooni kwa mwingine. Hayo unayakuta Masaki. Masaki ni low density. Halafu Masaki kuna kitu kule kila binadamu anataka akae karibu nacho. Kuna kitu kila mwanadamu hamu yake akae karibu nacho, ni maji. Kila binadamu hamu yake akae karibu na nini? Na maji. Na kwa nini isiwe hivyo? Yakulu Maulana, waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, ni maji. Haya, Masaki huko maji, na huko Mbagala Kingugi. Ongeza kingine, kuna wale vijana mitaani mitaani huko, shughuli yao ni kutia mikono kwenye shingo za wenzao. Shughuli waliochagua ni hiyo. Kama hujanielewa basi.
Kama wakabaji.
Wanatia mikono tu kwenye shingo za watu, na kwenye mkono wake hapa kaweka kijiubao humu ndani na kina misumari sumari humu, anatamani akukachie shingoni kwako.
Sema wakabaji unaweza.
Mmeshawajua au bado? Na wengine wame advance siku hizi, hao wanafanya hiyo kazi siku hizi, wameshajua kama nyinyi watu tabia yenu hamtembei na pesa keshi, pesa zenu mnatia kwenye simu. Kwa ukikutana nao watano, mtu wa sita ni wakala. Wa sita ni wakala. Wakishakutia shingo haana gomvi, bwana tutajie namba ya siri tu kwenye simu yako. Taja namba ya siri tu. Wanahamisha vile kile kiasi chako humu, wanahamisha, bwana nenda katafuta nyingine huko. Mjinga wewe. Tumia na pesa ndogo kwa nini? Na wengine maeneo mengine wakishakukaba kama Sheikh Abbas anavyosema, wakishakaba wanakuandikia na risiti. Ili ukikutana na wengine mbele uambie jamani, mimi nishashughulikiwa, risiti yangu ni hii, niache nipite ida. Sasa bila shaka kwa maana hii, kwa nini unachagua Masaki? Kwa maana ya ukazi unasema ndiyo bora zaidi, au sio? Pale Mbagala sio pabaya, lakini ubora hauwezi kuwa na Mbezi Beach, au sio? Masaki. Kwenye mambo haya ya kufuturisha watu ambayo nakuhimizeni muyafanye sana, chagueni bora zaidi kuliko bora. Kuna kufuturisha watu bora sana na kuna bora kidogo. Ukiwaita watu nyumbani kwako, nataka watu leo wafuturu kwangu, si shari hii, ni kheri, kheri sana. Ukapika vyakula, hili jambo ni zuri, lakini sio zuri zaidi. Si zuri zaidi kwa sababu miongoni mwa ulioalika daktari kashawaambia usile hiki, usile hiki, usile hiki, na ndiyo vyote ulivyopika. Umepika vitu ambavyo pana watu umewaita hawaviwezi kabisa, sio? Mnanielewa hivyo? Kwa hiyo hawatokula, mwache huyo. Kuna mwingine umemwalika Na umepika pale mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashari. Umepika umepika tena, lakini nyumbani kwake huyu mtu uliomwalika ameshindwa kuacha hata robo kilo ya sukari ili watoto wake wapate uji. Maisha yanasema hivyo. Kuna mtu Ramadhani hii asipotizamwa atakunywa uji hauna sukari, si unanielewa? Na yeye ni miongoni mwa ulioalika, anakuta pale kuna kila aina ya jambo. Huyu mtu atakula iftari yako kwa amani kweli? Watoto wake nyumbani hawana hata kitu kimoja, na wewe umemjazia kila kitu, atakula kwa starehe mtu huyu? Wale watoto si kipande cha nyama yake. Lakini kuna mashujaa, kuna watu mashujaa kweli. Anapiga pale sambusa na sambaro, anapiga mambo, vipaja vya kuku, kila kitu, wala hajali kama nyumbani kuna watoto, bali akirudi anawasifia, wanangu, dunia hii hamjaijua nyinyi. Hii dunia hamjaijua bado, kueni. Leo mimi nimekwenda kule bwana, nimekula futari, kuna vitumbua mpaka vina ndevu, nyinyi hamjaviona hivyo. Ya subhanallah alazim. Watoto wako hawa unawaambia maneno haya kweli? Utamsononesha mtu ambaye umempikia vizuri sana na nyumbani kwake hamna kitu. Kwa ukimpa chakula ni bora, lakini kuna bora zaidi. Hapo hapo umeandaa pesa yako pengine shilingi 200,000, umewafutarisha watu kwa 200,000, kama umebahatika kuwafutarisha, pengine umewafutarisha huko, au sio? 200,000. Hawa watu ni 10, kana kwamba kila mmoja umemwandalia iftari yake 20,000, au sio? 20,000 mara 10 si ni 200,000? Umeftari pale watu 10. Pana watu kwa level ya family zao, ukimpa 20,000 anafuturu yeye na familia yake nzima, si unanielewa? Atafutari yeye na familia yake yote kwa 20,000. Jalia ana watoto 4 au 5 na mkewe, watapata mihogo, watapata viazi kidogo, watapata nini. Familia ya watu 6, watu 6 ukiwaita, ukiwapa 20,000, na pesa ni multi purpose, hakuna mtu ana kisukari cha pesa. Ukimwita mtu ana kisukari hataki chai zako na nini, sikaambiwa na kule na madaktari, au sio? Au ukimpa pesa, kuna daktari kamwambia mtu pesa ukipewa sukari inazidi, mshaambiwa hivyo? La, mpe 20,000, anakwenda kula na familia yake ya watu 5 6, kwa mujibu wa watu 10 uliotaka kuwafuturisha. Haya, watu 6 mara 10, wangapi hao? Watu 60, au sio? Kufuturisha watu 10 na watu 60, kipi bora? Kipi bora zaidi? Tuamke hapa. Na hili la kumpa akaftari kwake limekaa mbali sana na ria. Mnaijua ria? Vile kufanya jambo upate kuonekana, usifiwe. Hii kumpa mtu mbali na ria, na ria ni katika shirki ndogo. Kuweni macho sana kwenye kufuturisha watu hapa kwa kuchunga vitu viwili. Kwanza, unaotaka kuwafuturisha kwako wawahi msikitini, ununue maji na tende wapate za kwako, vinginevyo hujawafutarisha hawa. Wamefuturishwa na waliopewa tende msikitini. Wawahi msikitini uondoke nao. Lakini jengine, uwe makini, kwa sababu ukiwaita nyumbani kwako ni bora, ukiwapa wakatengeneze iftari mwakao ni bora zaidi. Ni kama kusema umechagua ukaa Masaki, sijui mnanielewa? Ni mfano tu huu, mfano tu huu. Tuingie kwenye Ramadhani hivyo. La mwisho na sio la mwisho kwa umuhimu, kuna balaa limeingia na limekumba watu wote, na mimi naomba Mungu atusaidie. Kilipokuja hicho kitu kimekuja kama neema kutusaidia sisi baadhi ya mambo magumu, akakileta hicho kitu Mwenyezi Mungu. Sasa mambo yamekuwa mepesi. Hicho kitu kimegeuka kutoka kuwa neema kuwa tatizo. Kitu chenyewe nyote mniangalie, wote hapa niangalieni, maana ninakiinua hicho kitu ni hiki.
Hiyo hatari.
Balaa kubwa ni hili niloshika kwa sasa. Watu wote au nusu yetu tumeangamia sasa kwa jambo hili. Hili jambo ndio limekuwa jambo la kupoteza muda wetu sisi, muda wote unapotezwa hapa. Lakini lingine Ni kutizama kwenye hichi kitu yasiyoruhusiwa. Lan kama hivi sasa hivi anatokea hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakaa kwenye kiti hiki, sote tukakaa hapa, akasema sikilizeni, nyinyi ndio wafuasi wangu mimi, kila mmoja hapa anipe simu yake na atoe password. Nataka kuona hayo yaliyomo kwenye simu zenu mliohifadhi, mnayoyatizama. Nataka simu zenu mtoe password. Hatukimbii baadhi yetu hapa, hatutoki hapa mbio tukakimbia. Na kama mnaona mnaamini hatukimbii, nipeni mie simu zenu nyote hapa. Nataka simu zenu leo, alafu nifungulieni password. Humu kwenye simu kuna mtu ana orodha ya wanawake wa uzinifu kama 15 hivi, alafu ili mkewe asijue, mwanamke mmoja akamwandika store ya mkaa jina lake, mwingine kamwandika mlinzi wa mochwari, mwingine kamwandika fundi bomba. Hakuna fundi bomba, hawa ni watu wa matatizo. Simu kimekuwa kama laana. Ukitaka thawabu humu zimo, na ukitaka shari, kuna shari kubwa humu ya kukupeleka motoni. Hata leo, hata leo utafika motoni. Na waombeni Waislamu wenzangu, mwezi huu unaoingia, hebu kuweni macho na hichi kitu. Fungeni simu zenu sasa, fungueni Qur'ani. Huu ni mwezi wa Qur'ani. Akishika mtu simu awe kafungua anasoma Qur'ani, amekosa amefungua anasikiliza mawaidha, na mawaidha mengi yanapatikana. Sio kufungua kucheza kwenye mitandao mchana kutwa. Ukiona hali hiyo, kusema kweli wewe sio waloitwa. Waloitwa wapo, ya ayuhalladhina amanu amanu. Na hapa kuna mambo mawili kwenye nukta hii ya simu. Simu imekuja kusababisha watu kuwa waongo sana. Watu wengi ni waongo kwa simu. Waongo vipi? Uongo wenu wa kwanza ni kulalamika hatuna muda. Everybody, kila mtu analalamika siku hizi muda hautoshi, au sio? Lakini hautoshi kwenye kheri, kwenye kuchezea simu muda upo. Kutwa nzima mtu kakaa hivi, wengine mpaka barabarani wanagongwa na magari, kazini hii kutwa nzima. Wengine mpaka chumbani na mkewe. Mtu anaingia chumbani na mke wake, mke ana simu yake kama hii na mume ana ya kwake, wako kitandani, wako kwenye uwanja mtukufu. Uwanja mtukufu ni chumbani kwenye kitanda. Ameuchagua Mungu uwanja huo utumike kujaza watu hapa duniani. Kuna mambo yake kule, sio simu. Sio simu. Mume anaingia kwenye mume anaelekea mlangoni na yule mkewe anaangalia ukutani, kwa sababu kwanza hataki, kila mtu hataki ajue mwenzake anashughulika na nini. Unanielewa? Yaani yule mke hataki mume aone anashughulika na kitu gani, na pengine kafanya hivi sasa, mume yuko huku na mume kaelekea huku nje, huyu yuko Facebook, mwingine yuko Instagram, mwingine yuko Tango, au sio? Ehe. Hivi kazi inaendelea vile na simu, hakuna kuzungumza, hakuna kuelewana, hakuna kubembelezana. Kila mtu simu inamwanguka, kalala usingizi, wanalala na simu kitandani, na ni hatari. Wataamka alfajiri, na hapo hapo ni kusema muda hatuna. Huu ni uongo wazi wazi, uongo wa imani hamna. Mwingine na ni mtu mzima. Nimekwenda mimi Mbagala, kila saa nasema neno hili, nimekwenda Mbagala, nimekwenda Kongowea Mbagala huku, nimekuja nimefika mahala panaitwa Kokoto huku Mbagala, gari yangu ikaharibika, nikaharibikiwa na gari pale, nikamwita mtu nikamwachia gari mimi, nikaingia kwenye daladala. Kuna madadala yale marefu makubwa yale mnahitaji yale, naam, Icha, nikaingia kwenye Icha. Alhamdulillah, nimeingia nikaheshimiwa, nikapewa siti, nikakaa, lakini kiti cha nyuma sawa. Tumekuja, mimi natakiwa kushuka Mtongani, Sheikh Abasi anajua natakiwa nishuke Mtongani. Huko nyuma nimekaa na watu, tumekaa na mmoja ni mtu mzima anakaribia mimi kunizaa kama sio kunijukuu. Simu yake imeita, na simu yake ina baraka nzuri, akiongea watu wote mnasikia. Kuna simu za hivyo hata hazina siri, watu wote watasikia. Imeita simu yake akapokea, na mimi nasikia. Wa alaikum salam, salama, nasikia wanavyoongea. Wallahi alazim, huyo mtu wa upande wa pili anamwambia huyu nilokaa naye, Ndugu yangu uko wapi hivi sasa? Huyu babu nilokaa naye amemjibu huyo mwenzie, kama bwana, ndo nimerejea, nimeshuka airport sasa hivi, ndo nachukua taksi ana airport, tupo kwenye gari la Mbagala. Anasema kashuka airport. Ni mtu mzima. Kuna mtu mmoja hapa rafiki yangu nampenda sana, ni huyu mzee. Huyu mzee rafiki yangu sana, mimi nampenda. Basi yule umri wake kama hivi, kama huyu babu. Anasema yuko airport kashuka muda huu, tupo kwenye icha ndio Mbagala. Sasa hicho sio kichekesho. Kichekesho ni hiki. Kumbe mimi nashuka Mtongani na yule mzee nilokaa naye anasema yuko airport anashuka Mtongani, na yule alikuwa anadanganywa yumo kwenye basi lile lile, naye anashuka Mtongani. Tumeshuka pamoja Mtongani. Mwenzie akamwambia, bwana, ndio airport hapa. Hapa ndio airport hapa. Yule mzee kaongea lugha ya kihuni, kaambia, potezea bwana. Anaambia mwenzake potezea. Nikamwambia hata usipotezee, muulize tena, ndo Mtongani, ndo airport hapa. Wamekuwa watu waongo kwa balaa. Msiingie hivyo katika Ramadhani. Ramadhani itaisha hamna mlichopata, ndugu Waislamu. Hakikisheni mnatumia muda wenu kwa ajili ya Qur'ani, kwa ajili ya dhikri, kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili kweli Ramadhani hii itubadilishe. Wa ila zitakwisha Ramadhani, utakwisha na umri wako, utarudi kwa Mwenyezi Mungu duniani huna lako, unapelekwa kwenye moto siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.